Kesha la asubuhi, Juni 7. Kabla tujalianza somo letu siku ya leo, hebu tusome Zaburi ya 121. Inasema, nitainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Mada ya leo inasema chanzo cha uzima wote. Imejengeka katika kitabu cha Zaburi ya 36 aya ya 9. Neno la Mungu linasema, maana kwako wewe iko chemchemi ya uzima, katika nuru yako tutaona nuru. Viumbe vyote vilivyoumbwa huishi kwa mapenzi na nguvu za Mungu. Wao ni wapokeaji tegemezi wa uzima wa Mungu, kutoka kwa serafi mkuu hadi kwa kiumbe hai mdogo kabisa. Wote wanajazwa tena kutoka kwenye chanzo cha uzima. Vijana wanahitaji kuelewa ukweli wa kina wenye kauli ya Biblia kwamba pamoja na Mungu ipo chemchemi ya uzima. Yeye sio tu mwanzilishi wa vyote, bali pia yeye ndiye uzima wa kila kitu chenye uhai. Ni uzima wake tunaoupokea katika mwanga wa jua, katika hema safi na tamu, katika chakula kinachojenga miili yetu na kuendeleza nguvu zetu. Ni kwa uzima wake tunaishi saa baada ya nyingine, wakati kwa wakati. Zisipokuwa zimepotoshwa na dhambi, zawadi zake zote zinalenga kwa uzima, afya na furaha. Uzima wa ajabu unatanda kote katika asili. Uzima unaotolewa kwa malimwengu makubwa yasiyohesabika kote katika anga kubwa lote, unaokuwemo katika atomu ndogo za mdudu anayeelea kwenye upepo wa majira ya joto, unaosaidia kuruka kwa mbayuwayu na kuwalisha kunguru wadogo wanaolia, unaoleta chipukizi kuchanua na ua kuwa tunda. Nguvu ile ile inayodumisha asili inafanya kazi pia ndani ya mwanadamu. Sheria zinazoongoza kitendo cha moyo, kudhibiti mtiririko na mzunguko wa uhai kwenda mwilini, ni sheria za akili yenye nguvu ambayo ina mamlaka juu ya nafsi. Kutoka kwake uzima wote unapatikana. Ni katika umoja na yeye tu ndipo kunapopatikana eneo halisi la vitendo vyake. Kwa vitu vyote vya uumbaji wake, hali ni ile ile. Uhai unaendelezwa kwa kupokea uzima wa Mungu, uzima unaotumiwa kwa upatanifu na mapenzi ya Muumba. Kuvunja sheria zake kimwili, kiakili au kimaadili ni kumtoa mtu nje ya upatanifu na ulimwengu. Kwa yule anayejifunza kufasiri mafundisho yake, asili yote inakuwa imetiwa nuru. Dunia ni kitabu cha kiada, maisha yanakuwa shule. Muunganiko wa mwanadamu na asili pamoja na Mungu, mamlaka ya sheria kwa kila mahali, matokeo ya kuvunja sheria haviwezi kushindwa kuathiri akili na kuunda tabia. Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Hii ni Juni 7 na mada inasema chanzo cha uzima wote. Mungu akubariki sana na karibu tena.